Asante, karibuni. Hapa ni Father Cyprian Vanda, mkuu wa shirika la mishonari mapadre na mabruda wa Consolata. Nipo hapa basi kuwashirikisha machache juu ya tukio tulilofikiwa mwaka huu la kutangazwa Mtakatifu Baba yetu Yosefu Allamano hapo tarehe 20 mwezi uliopita, mwezi wa 10 kule Roma. Ni tukio la pekee, ni tukio kwetu sisi la kumshukuru Mungu, ambapo kanisa linapata kwa namna ya pekee mtu wa mfano, mtu wa kutoa mafundisho, mtu wa kuigwa kwa maisha yake aliyoishi kumshuhudia Kristo hapa duniani. Mtakatifu Yosefu Allamano ambaye ni alizaliwa huko Torino, yeye alikuwa padre wa jimbo la Torino, na yeye katika maono yake, wito wake, basi alitamani kuwa mishonari, kwenda nje kueneza huo upendo wa Bwana aliopokea kwa watu wengine. Ndoto hizi alizipata kutokana na kushirikishwa kwa namna mbalimbali na wamishonari wale waliokuwa kutoka kwake wanafanya kazi nje, hasa Afrika, Ethiopia na mahali pengine. Lakini yeye hakufaulu, hakuweza kupata fursa ya kuwa mishonari, isipokuwa alianzisha shirika. Alitamani kuanzisha kikundi cha wamishonari wale ambao wangekuwa tayari kwenda nje kufikisha huo upendo uliotamani yeye mwenye kuufikisha. Nao ni mapadre, mabruda na masista wa mishonari wa Consolata ambao alianzisha akiwa pale pale Torino, Italia. Katika utume wake basi alifanya miaka mingi sana katika kanisa kuu la Hija kwa heshima Mama Bikira Maria Consolata kule Torino. Consolata maana yake aliyefarijiwa. Pale fanya kazi kama rekta Gombela kwa miaka zaidi ya 40. Na hapo ndipo alipoangazwa ndoto ya kuanzisha huo umoja wa mapadre watawa kwa ajili ya kueneza Injili mahali pengine. Na akatamani sana wawe chini ya usimamizi wa Mama Bikira Maria Consolata. Ndio maana tunaitwa wa Consolata. Mwaka 1901 shirika lilianzishwa, shirika la mapadre na mabruda lilianzishwa kule Torino, na mwaka uliofuata 1902 walienda moja kwa moja misioni wakilenga kwenda Ethiopia, lakini hawakwenda moja kwa moja Ethiopia wakati huo kwa sababu ya hali halisi ya mazingira kisiasa. Waliishia Kenya, Nyeri, Kenya. Pale walianza kufanya utume polepole, walipokelewa, walianza kueneza Injili kadiri ya mtazamo wa Allamano. Yeye alikuwa akiwasindikiza kwa sala, lakini pia kwa mafundisho na barua mbalimbali ambazo alikuwa akiwasiliana nao. Yeye kwa kweli hakufika Afrika, lakini msaidizi wake Jacobo Kamisasa ndiye alifika kutembelea misioni za Kenya, kuwatembelea, na hivyo alipata habari za kutosha kuhusu utume na aliwaongoza. Miaka 10 baadaye alianzisha shirika la masista wa Bikira Maria Consolata, dada zetu ambao mpaka sasa wapo. Basi baadaye utume umeendelea, hatimaye wakaenda Ethiopia, na mwaka 1919 walikuja Tanzania wakiwa wameazimwa baada ya wale waliokuwepo hapa Iringa wa Benediktini kuondolewa kwa sababu ya hali ya kisiasa. Basi wakaombwa kule wamisionari ambao ni wa Consolata, wakaja kuanza utume, kuendeleza utume ulioachwa, na mpaka sasa wapo, wameazimwa, lakini wapo, ni miaka zaidi ya 100 imepita, wapo Tanzania na wameenea sasa nchi mbalimbali Afrika na mabara yote matano wapo. Tuko zaidi ya nchi 30 kama mapare na mabruda, lakini pamoja na masista tuko zaidi ya nchi 40 duniani. Basi tunasema tukio hili la kutangazwa mtakatifu limefika wakati mwafaka ambapo sisi tayari tulikuwa tunatafakari jubilei ya miaka 100 tangu afariki. Alifariki 1926. Kwa hiyo 2026 tulikuwa tunaadhimisha miaka 100. Tumezindua jubilei hii mwaka huu ambao tunaadhimisha kwa miaka mitatu, triennial 2024, 2025, 2026 tunaadhimisha. Na Swala wazo hili la kutangaza lilitufikia wakati huo tunafanya hiyo tafakari. Tumepanga mambo mbalimbali, mafundisho ambayo tunashirikishana kutoka wenzetu huko Roma, ofisi kuu, kila mwezi kutushirikisha vipengele gani vya kumtafakari juu ya maisha ya Yosefu Allamano. Kwa hiyo tukio tangazo la kutangazwa mtakatifu lilivyotufikia mwezi wa 5 kwamba ameingia katika orodha ya wale watakaotangazwa bila kujua tarehe gani, tulifurahi sana. Na hatimaye mwezi wa 7 tarehe 1 tulipata habari tarehe na mahali kwamba ni Roma tarehe 20 mwezi wa 10. Hilo kwetu sisi ni neema kubwa ambapo linatufariji, linatuimarisha, tupa moyo huu utume ambao wameuanzisha tunaoendeleza popote duniani, basi kumbe kweli unafaa kutambulika. Wako wengi waliofuata nyayo za Baba Allamano, wamishonari wengi waliotoa maisha yao hapa na pale, wengine wamekufa mashahidi kwa sababu waliamini Injili na zaidi waliamini mafundisho ya Yosefu Allamano, akiwa yeye mwenyewe ameishi umishonari huo pale alipokuwepo. Allamano ni mishonari. Tunasema mishonari sio lazima atoke nchi yake, lakini mishonari kwa moyo. Mishonari kwa moyo, kwa sababu yeye licha kuwa padri wa jimbo aliamini, akiongozwa na mfano wa mishonari wakubwa kama Teresa wa mtoto Yesu, naye ambaye ni binti mdogo, lakini amewekwa na kanisa kama mwalimu wa kimishonari, na Allamano waliofuata hao, kwamba unaweza kuwa mishonari pale ulipo ukiwa na moyo wa kimishonari. Na yeye aliamini kwamba kabla kuwa mishonari lazima uwe mtakatifu. Utakatifu kwanza, ambao ni wito wa kila mmoja wetu. Kwa hiyo maisha wa mishonari ya kujitakatifuza ni kipaumbele katika kutimiza wajibu wao. Kujitakatifuza maana yake ni kumvaa Kristo, ni kujaa Kristo, kama Roho wa Mungu awashukie, atushukie, na hivyo tuweze kuwagawia huyo Roho Mtakatifu kwa wengine wanaohitaji. Tunaposema Consolata, maana yake waliofarijiwa, faraja hiyo ambayo tumeipokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile Mama Bikira Maria alivyoipokea kwa kupewa taarifa, habari ya kumzaa Yesu Kristo ambaye ni chanzo cha ukombozi. Tunasema alifarijiwa. Hii ni faraja kwake. Tukisikia hata wimbo wa Mama Bikira Maria ule Magnificat, moyo wangu wamtukuza Bwana. Kwa hiyo huo wimbo kila mmoja wetu aitamani auimbe katika maisha yake, katika uinjilishaji wake. Na utakatifu kwa Allamano ni katika mambo madogo ya kila siku. Yeye anasema ilifene fata bene, ilibene fata bene, kilicho chema kifanywe vizuri, tufanye yale yaliyo kawaida katika hali isiyo ya kawaida kwa mazuri, na katika mambo madogo madogo bila kupiga kelele. Kwa hiyo hayo ndiyo mafundisho ambayo tunaachiwa na Baba Allamano, na sisi tunaamini katika udhaifu wetu, basi pale tulipo kila mmoja wetu anafanya juhudi ya kuendeleza. Sasa kwa hilo tukio la Baba Allamano kutangazwa mtakatifu, maanake ni hatua ambayo imefikia. Kwanza alikuwa mwenye heri, na kuwa mwenye heri tokea na muujiza katika nchi ya misioni, nchi ya kwanza kabisa kule Kenya, coincidence, yani nchi ya kwanza kabisa mama moja aliponywa uponyaji kwa muujiza na kwa maombezi ya mwenye heri Baba Allamano. Kwa hiyo inaaminika kwamba nguvu ya Mungu ilishuka kupitia maombezi ya baba huyu. Na muujiza wa pili ambao ndio ulipelekea kutangazwa mtakatifu umefanyika huko nchi ya misioni kule kwa Amerika wekundu, Brazil, Amazonia, misitu ya Amazonia. Na hili kwa kweli kwetu ni faraja kwamba huu utume basi unazaa matunda. Watu wafuasi wake wanajitupa huku na huko kutangaza habari njema kwa watu wanaohitaji, walio wanyonge. Wale Wahindi wekundu basi ni kati ya watu walio wanyonge, wanahitaji msaada kwa namna mbalimbali, ambapo serikali mara nyingi basi hazijawajali. Wamishonari ndicho wanachofanya popote duniani, maendeleo ya kibinadamu, tukiamini kwamba kumwendeleza mwanadamu ni kumwendeleza, kumkaribisha akaribie na Mungu ili aweze kumsifu na kumshukuru na kumtukuza katika maisha yake. Kila mmoja wetu anahitaji kuwa na uhuru kamili, kuwa na amani, kuondolewa kile kifungo cha giza, ambayo giza kwetu ni madhara, magonjwa, ujinga na maradhi mbalimbali. Hata nchi yetu basi inaamini hiyo, ili tuendelee mambo hayo matatu. Wamisionari popote walipo basi wanajikita katika juhudi zao kufanya hayo, kumuleta mwanadamu katika hali inayofaa, hali ya hadhi. Na kiwa hali ya hadhi inayostahili, basi aweze kumwamini Mungu na aweze kumtegemea yeye ambaye ni chanzo cha rehema zote. Kwa hiyo basi hili tunaliamini, na ndio maana mwaka huu sisi baada ya tukio la kutakatifuzwa, kutangazwa mtakatifu, sisi hapa Tanzania tumeamua kufanya misa ya shukurani ambayo wana wa Allamano, katika maana kwamba warithi wote wa karama hii ya faraja ya Mungu, wana jimbo la Iringa, baba askofu na wote wa misionari wa kwanza wa kike na wa kiume, masista, mapade na mabruda, na wote ambao kwa namna moja nyingine wameshiriki karama hii, tutaadhimisha misa ya shukurani tarehe 20 mwezi huu, mwezi Novemba, pale kanisa la Bikira Maria Consolata, ambapo ni kanisa la mama, kanisa la hija, misa saa 3:30 asubuhi, siku ambayo itatanguliwa na masifu ya jioni pale Kihesa. Tutashirikishana machache yanayohusu Baba Allamano, kisha tutafanya masifu machache kuanzia saa 9 basi, alafu baadaye masifu ya jioni kwa heshima ya Baba Allamano. Basi nawaalika wote, nichukue nafasi kualika wote tuendelee kusali, kumwomba Mungu kupitia huyu mtakatifu ambaye ni zawadi kwetu sote, zawadi kwa kanisa, na yale yote tuyatafakari. Ni mengi amesema, mengi amehubiri. Basi kupitia wamishonari na wale wote walioonja karama hii, basi tunaweza kwenda mbele na kuhakikisha kwamba tunaishi wito wetu wa uumbaji. Mungu alituumba tumpende, tumtumikie, na kwa ajili yake tupate kufika huko tuishi naye mbinguni. Nawashukuru sana. Basi karibuni, karibuni hasa tutaweza kutangazwa mtakatifu au kumshukuru Mungu kwa tukio hili. Ni mwanzo wa kuanza safari ya utakatifu, kwa sababu safari ya utakatifu ni mimi na wewe, na tudai sadaka, maisha ya sadaka ya kujitolea, na kila moja katika unyonge wake basi atambue kwamba ni mchango mkubwa wa kutakatifuza dunia na yeye mwenyewe. Asanteni sana.
Asante.